Mwira Dalton, ujambo?
Ujambo.
Huko mbele ya vyombo vya habari katika mji wa Uvira, unaonekana unasikika kote ulimwenguni. Kuna wale ambao hawajashuhudia na kuhakikisha kwamba ni wa Ubwela Mwira Dalton, unao nafasi ya kujitambulisha. Karibu.
Ndio, kama vile unatoka kusema, mimi ni wa Ubwela Mwira Dalton, ndio majina yangu, porte parole wa CNPSC.
Niko secrétaire général tena
Ni mouvement politico militaire ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mu coordination ya VDP mu Sud Kivu. Mimi naangalia pia presse na media, c'est-à-dire niko porte parole wa coordination ya VDP humu mu Sud Kivu.
Kuna taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba gavana anasumbua wananchi na kuhusu michango, mtozo za wazalendo.
Msemaji Leo
Hizi taarifa hatuna mwangaza zaidi.
wako raia waelewe kitu gani?
Nyinyi mmezipokea namna gani na mnajuaje, mnajua nini kuhusu taarifa hizi?
Na sisi tulipata barua kwa réseaux sociaux, tuliona barua ambayo Lubafu ndio banaiita ni Lubunga lwa Bafuliru. Hiyo Lubunga lwa Bafuliru inaandikwa au inatiwa saini signature na mtu anaitwa Bwaji, njo responsable wa Lubunga lwa Bafuliru na njo mwenye ana signé document ana wanastaki gouverneur ya kwamba anapandisha taxe, kuko mauvaise gestion ya chose publique de la part ya province ya Sud Kivu. Banasema vitu vya mingi mingi, nawaza inaweza kuwa sawa vile pointi ine ambao sitaingia ndani sana juu ya pointi zake, lakini nitaongea kuhusu barua yenye Lubunga iliandika. Kitu cha kwanza, Lubunga lwa Bafuliru haina compétence na qualité ya kumwandikia gouverneur, haina compétence na qualité ya kumwandikia gouverneur, sababu tukikamata tukiita Lubunga lwa Bafuliru tunaona moja kwa moja Wafuliru, na d'une manière générale Wafuliru c'est un territoire, na kama nasema Wafuliru c'est un territoire et que Bafuliru bako représenté au niveau provincial par les députés provinciaux, na kama bako représenté au niveau territorial, au niveau provincial par les députés provinciaux, c'est-à-dire benye biko na qualité au na uwezo wa kusema gouverneur anafanya hiki anafanya hiki na kumwandikia gouverneur, ce sont les députés provinciaux. Na mule mu assemblée provinciale Bafuliru biko mule biko représenté. Et je crois kama Lubunga ilifanya vile, ilifanya kazi yenye haiko kazi yake, vraiment haiko kazi yake. Ça c'est sur le plan juridique. Maintenant tunatoka kisheria tunaingia sur le plan sécuritaire. Wanaandika wanasema ya kwamba gouvernement ya Kinshasa iite gouverneur Kinshasa, donc baite mutu wabo avant que le pire n'arrive. Alors, sur le plan sécuritaire, quel est ce pire? Ile pire yenye inaweza tokea kama Kinshasa iite gouverneur, ile pire ni nini? Ça signifie sur le plan sécuritaire que ni menace de mort, ni menace de mort. Jo mambo mawili ambayo tunakamata mwile barua, remarque ambayo tunakamata mwile barua 1, Lubunga la Bafuliru haina compétence ya kumwandikia gouverneur au kuomba gouverneur aondoshwe pendant que les Bafuliru sont représentés par les députés provinciaux à l'Assemblée provinciale.
Mwenzetu Matu ana swali pale, ila kabla ya kumpokea swali yake, unaposema kwamba Lubunga hawana qualité et compétence ya kuandikia gouverneur, ni kama unaacha watu hewani. Hawana ile qualité au nom de wazalendo au au nom de
No. Kama tunasema Lubunga na wazalendo ni vitu viwili vyenye viko tofauti.
Lubunga c'est une communauté. Tandis que, je dis bien, Lubunga c'est une communauté, tandis que les Wazalendo c'est l'ensemble de toutes les communautés de la République démocratique du Congo. Parce que dans les Wazalendo, utakuta muko Bandande, muko Bahunde, muko Bafuliru, muko Babembe, muko Bavira, muko donc toutes les tribus confondues de la République démocratique du Congo sont représentées dans les Wazalendo. Mais Lubunga, c'est une communauté de Bafuliru. Et donc, ndio maana nasema kama kuko déjà représentativité ya Bafuliru mu assemblée provinciale, hakuna umuhimu wa Lubunga kuandika révocation au kufanya plainte juu ya gouverneur. Ile ndio maana nitaka kusema.
Nini kimewauma?
Unajua kwanza, kitu cha kwanza sisi wazalendo pia tuko communauté. Wale wenye wa Lubunga, iwe Lubunga ya Bafuliru, iwe Lubunga ya Babembe, iwe Lubunga ya Bavira, iwe Lubunga ya Bandande, ya Bahunde, ya Bakongo, malubunga zote njo sisi wanatuzaa. Na mtoto kama vile mtoto, sisi kama vile watoto, tuko watoto wa Lubunga. Katikati yetu kuko Wafuliru, katikati yetu kuko Wavira, na kama katikati yetu kuko Wafuliru na kuko Wavira, sisi kama vile watoto wao hatuweze tukubali wazazi wetu waingie mu makosa, na sisi watoto wao tuko tunawaona. Kuna mtoto anashauria mzazi kama vile wanasema kuku liai inaweza ikashauria. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeumwa kusema ya kwamba namna gani sasa wazazi wetu kama vile wazazi wetu waingilie mambo ambayo inaweza ikafanya wadéputés ambao tulituma mu assemblée provinciale yenye wangefanya. Kwa hiyo sisi watoto tumeumwa kwa sababu wazazi wetu wamepotoka, wazazi wetu wameenda kando na sheria, na wazazi wetu wameongea neno mbaya, neno ambayo wanasema waite gouverneur Kinshasa avant que le pire n'arrive, c'est-à-dire ile pire yenyewe wanasema yenye itatokea wapi? Na hiyo ndio maana tunalaumu sana wa ndugu zetu wa Lubunga, wa ndugu zetu ambao wameandika ile barua. Na mimi ninahakikisha ya kwamba sio Wafuliru wote wenye wanaweza kutaniwa kwa kuandika barua kama hiyo, sababu ingelikuwa Wafuliru wote ndio wangekuwa, tungesema ni wadéputés wao ndio wameandika, lakini comme ni Lubunga, je crois que c'est un groupe d'individus benye bana appartenir mu Lubunga ndio wenye waliandika ile document.
Kiongozi, inasemekana kwamba juma ambayo imepita Lubunga chama gisi tunaita ama macommunautés ambazo zinaishi hapa Uvira pamoja na gavana walikutana na wakaongea kwa ajili ya hii swali na wakamaliza. Na nikisema je, aone kama kuileta tena ama kuidénoncer tena ama kusema tena hii barua, je, haiwezi kuenflammer ama kuwasha tena moto entre les communautés?
Haiweze washa moto. Unajua sio kila mtu mwenye anajua kusoma. Barua ilipita, lakini mpaka sasa hivi hakuna wenye wanajua kama mambo ilishaisha. Unajua kama unasema avant que le pire n'arrive, inabidi watu wakae chini washotane vidole, waambiane ya kwamba mambo kama na hii haiwezekani ikue. Na ndio maana sisi kama vile coordination ya VDP, sisi kama vile VDP tulitaka kuambia watu ya kwamba ile mambo ni mambo ambayo tunapashwa kuconseiller Lubunga isiendelee kufanya vile, kwa sababu ile mambo kama inaweza ikaingilie kwa vijana wetu wanaweza wakaikamate vibaya. Na kusema ile dossier iliisha, tusiseme dossier iliisha wakati hatuyajua kama message ya kumaliza dossier iliisha pita fasi zote. Kama unasema dossier iliisha, lakini mimi mwenye niko nakwambia hapa sijajua kama dossier iliisha. Kama dossier ingeisha, Lubunga ingekuwa pale. Malubunga, tuseme Malubunga zote, sababu waliandika kwa jina ya Malubunga zingine, hawakuandika tu juu ya Lubunga la Bafuliru, waliandika ni ensemble ya magroupes mbalimbali. Walisema mule Wabembe, walisema mule Wafuliru, walisema mule Wavira, walisema mule Washi, ni kusema barua inafikia communauté zetu.
Tuhakikishe démenti ya ile.
Umegusia jumbe za chuki, mtengano ndani ya makabila, tuseme namna gani, labda ujumbe fulani ya umoja kwenye wazalendo na makabila yote.
Sisi kitu ambacho tuko tunaomba ndugu zetu na raia wale wenye ambao tunaita raia, sababu sisi VDP pia tuko wa raia, Hatukwendaka Israeli kusoma masomo ya jeshi. Sisi pia tuko population. Ujumbe ambao naweza nikafanya ni ujumbe gani? Nchi yetu iko na matatizo makubwa. Tuko na ennemi, adui wetu, ce sont des grandes puissances. Ni manchi kubwa kubwa ndio adui wetu wa Kongo. Sasa kama sisi tuko na maadui, adui wetu ni nchi kubwa kubwa, tukiendelea kuwa na ubaguzi na madivision, kusema huyu asielewane na huyu, kabila fulani isielewane na huyu, italeta madhaifu ndani ya sisi Wakongomani, na hii nchi tutaipoteza. Ni kusema ujumbe ambao naweza nikatoe kwa Wafuliru wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wabembe wenye wako Uvira na kando kando, kwa Wamushi wa Washi wenye wako Uvira na kando kando, makabila zote zenye zinapatikana mu territoire ya Uvira, makabila zote zenye zinapatikana mu hizi eneo ambazo sisi tuko tunafanya maopération, tunaomba watu wakuwe kimoja. Tunaomba watu wakuwe kimoja, watu wasikuwe na ubaguzi.
Ilikuwa ya tatu.